Sasa waifu, kutokana na stendi haiko mbali, mimi naomba niishie hapa ili nirudi kwenye majukumu yangu mapema. Utapiga hatua mbili tatu hapo, nafikiri utafika tu stendi mapema. Sawa?
My husband. Kwa ulivyoniambia tuende kweli jamani. Tungeenda tu mara moja mume wangu.
Wife. Wakati nikiwa naongea nikiwa serious, sitaki uniashumu kuwa natania. Just imagine. Huku ninapotoka kuna watu wananitegemea. Huko ninakokwenda kuna watu watanitegemea. Wewe unaondoka na mimi lakini bado unanitegemea. Vipi watu nitawahudumia? Alafu kingine, mimi ni nguzo kwa sasa. Kwa hiyo nahitaji nikae sehemu sahihi ili niwainue na wengine. Umenielewa wife?
Lakini kumbuka Norma ni mama wangu, mume wangu.
Ah, hilo najali sana na naelewa kwamba anayesumbuliwa ni mama na najali sana familia, sio kwamba sijali familia, hapana. Lakini but now I can't get out for air, so you go wife. Then I promise you sitakusahau kwenye mawasiliano, kwenye matumizi, kila kitu nafikiri kitaenda sawa. Sawa?
Basi sawa, ngoja mimi niwahi. Tunaona dalili za mvua hizo mume wangu. Hakika wewe ni mume bora kabisa katika maisha.
Asante sana mke wangu. Hata mimi ni mwanaume bora kwenye maisha yangu.
Asante mume wangu kwa yote.
Sawa, basi ondoa shaka kuhusu hilo. Mimi sio kwamba sijaenda kwa sababu naitenga familia, isipokuwa mambo tu yameingiliana hapa kati na ndio maana imefanya tusiende wote kwenye familia kuuguza familia yetu, sawa?
Sijali mume, nakuelewa.
Basi sawa, mimi nikutakie safari njema, kila la heri mke wangu, sawa?
Sawa mume wangu, baki salama.
Sawa, bye.
Sawa, bye.
Mlango, mimi naenda kutembea hapo.
Hiyo itakuwa kwa Mama Hamisi.
Eh, kwa mama siende hapo sasa.
Basi sawa, mimi nipo.
Haya, sijui nichelewe kurudi kwa sababu nishafanya kazi zangu zote.
Ah, utajua mwenye chakula si kipo ndani?
Eh, chakula kipo, nimefanya kazi zangu zote nishamaliza.
Ah, basi sawa, wewe nenda. Mimi nipo hapa, ukirudi mambo yote yataendelea. Utajua mwenyewe.
Haya, poa, nenda. Maana ni Hamisi kweli.
Ah, sawa.
Haya, baadaye.
Hapo.
Ndugu yangu, poa. Wewe tutakuamini alafu tunakugea kazi na tufelisha.
Hamna.
Eh?
Mzigo mimi nilipewa.
Mzigo ulipewa?
Yeah. Sema nimefika mazingira ya kata hapo kuna kikundi yani majanja fulani kama wanne hivi. Wamenipokonya ile mali.
Unawafahamu hao watu?
Nafahamu mpaka maskani yao wanapoishi.
Wote genge lao lote linapopatikana.
Yeah, ndio naelewa.
Unatuhakikishia kwa hilo au umepanga plani tu utupate kutuharibia mali zetu?
Ni sawa, mimi siwezi kuchomesha mali.
Wewe. Utuletea sisi utoto eh?
Oh, hamna.
Wewe nakuuliza.
Dogo. Oya, unaongea naye nini wewe toka muda huu? Hebu huwa. Oya wewe, huwa.
Mali zangu ziko wapi?
Mali nipokonywa.
Kina nani hao?
Siwafahamu.
Yaani mali zangu zimepotea, unaniambia ufahamu? Oya, wewe unanifahamu vizuri. Wananiita Mziwanda aka Terminator. Nitakuharibu. Familia yako inakutegemea, na mimi sioni hasara kukutoa sadaka.
Si unanielewa vizuri?
Sawa bosi.
Sasa nitakuharibu. Mali zangu ziko wapi?
Sifahamu, kuna vijana wamechukua.
Kina nani?
Siwafahamu, ni vijana wageni.
Wafahamu, si ndio?
Yeah.
Wafahamu waliochukua mali zangu, si ndio?
Ndio.
Fresh, vipi hali ya mzee bwana? Maana na wiki tena sijakupigia. Unasema? Mpo njiani mnarudi? Unataka kuniambia msha kwa bongo? Ah, yes. Yani Suma, yani wewe ni mtu mbaya sana yani. Ndio, yani kwa mimi kukupigia simu. Yani ibidi yani labda wiki yani sema bwana wewe Jumatatu hapo wewe sisi tunarudi. Ibidi ndio uniambie hivyo, unanipigia mwanao huku unajua huku kuna mtu umemwacha kwenye nyumba. Sasa wewe nashangaa leo nakupigia mimi ndo naambia mimi shitusha kwa bongo tunarudi yani. Sasa mmefanyaje mambo ya rafiki yangu? Sio kama sijafurahia kurudi. Sio kama sijafurahia kurudi. Ila sasa taarifa ilikuwa muhimu sababu huku mmeacha mtu. Kwa hiyo lini mnafika hapa lini? Leo hii? Suma wewe mtu mbaya sana Suma wewe mimi yani nashangaa hata. Basi sawa, haina tabu.
Mna shida gani?
Bila shaka Mziwanda Terminator tumemkuta.
Nyie akina nani mmekuja kwa shida gani?
Bila shaka mimi ni mtu wake wa karibu sana na Terminator. So hiyo kama yupo naomba uniitie au niingie.
Okay, wait 2 minutes.
Yaani mali zangu zimepotea, unaniambia hujui, nitakuharibu.
Hey, boss.
Nakwambia nitakuharibu.
Boss. Samahani kidogo. Kuna wageni wanahitaji kukuona getini.
Chukueni huyo.
Inaonekana kuna ulinzi makini sana hapa mwanangu.
Sura simeiona ile ukuta iliko. Namfahamu. Mwambia mimi na watu. Ngoja ione sura yenyewe inapokuja hapo ndio utakubali.
Au sio? Poa mwanangu anakuja hapo.
Oh my big bro. Vipi mtu wangu? Good. Good, good.
Kama kawa.
Kama kawa kimya ndugu yangu.
Fresh kama kawaida.
Hewani upatikane vipi?
Fresh nani huyu?
Huyu ni kichau wangu.
Uasikie.
Blaza usifanye hivyo sana.
Nani huyu?
Cool down blaza, cool down.
Wewe unaniletea manyungu kwenye misi zangu.
Hapana, sio nyingi.
Usikie.
Ndugu yangu kabisa.
Wewe unaniletea misi kwenye.
Ndugu yangu kabisa.
Unaniletea sesheni.
Nisikilize mimi ndugu yangu.
Unaniletea sesheni.
Sijawahi kukuletea nyungu na sitowahi kukuletea nyungu.
Boss, tuwatulize nini hapa?
Wewe ni damu yangu nakufahamu.
Unasikia unaniletea sesheni.
Mimi nakufahamu vizuri ndugu yangu.
Wewe unataka kuniharibia misi zangu.
Hapana blaza, hapana blaza.
Wasikia, mimi siwezi kukubali uniharibie misi zangu kizembe, nitakuharibu.
Hapana blaza, nielewe.
Wasikia, huyu nani?
Jaribu kunielewa.
Nani huyu?
Jaribu kunielewa.
Huyu nani?
Jaribu kunielewa. Kila kitu kinakuwa sawa. Jaribu kunielewa. Huyu ni familia yangu.
Nani huyu? Anaitwa nani?
Unavyoniona mimi ndio na huyu mchukulie hivyo hivyo. Ndio tupo katika tupo nipo na yeye wakati wote.
Sema wewe boys unaulizwa.
Wewe tulia, mimi naongea na bosi wako. Kwa hiyo cool down.
Nani?
Huyu anaitwa Kadabla Bad Face. Ndugu yangu blaza. Siwezi kukufanyia hivyo ndugu yangu. Siwezi kukuletea nyungu. Ndugu yangu mimi nawe tumetoka mbali sana, umenisaidia vitu vingi. Siwezi kukugeuka. Cool down.
Niwasaidieje?
Ni changamoto blaza inanisumbua sana. Kwa hiyo siwezi kukwambia hapa. Na mimi sio mgeni kwako. Kwa hiyo tungeenda kuketi hata ndani, mambo mengine yakawa hivi. Kwa kuwa noma mwanangu.
Kwanza punguza pressure blaza. Sisi tupo hapa kwa amani. Naona gang imekuwa kuna Waarabu, wa Pakistani. Blaza paka mdogo wako umefikia hatua uniamini da. Kweli maisha yanabadilika. Sasa hapa my big bro, kilichonileta hapa ndugu yangu na janga zito.
Niambie. Nakusikia.
Ndugu yako bwana, kuna kampuni fulani niliajiriwa na ndugu yangu hapo. Na kwenye ile kampuni si ndio viongozi.
Sawa.
Lakini bosi wetu afya yake ipo sawa na amesafiri. Ni mzee fulani hivi ambaye aliojipata. Kwa kwenye ile kampuni kila kitu tunasimamia sisi, masuala ya kutoka mzigo, kuingia, mapato.
Ndio.
Kwa kuna bajeti fulani hapa kati, mapato tuliopata sisi tumeamua tuwapitishe kushoto. Lakini unajua zile hela na hatujui amezitafuta kwa njia gani.
Sawa.
Na hatujui akirudi anarudi na roho gani.
Okay.
In short akirudi atajua tu kuwa kwenye kampuni yake kuna vitu vimeenda tofauti na hata tumaindi. Kwa hiyo mimi nimeona sina sehemu nyingine pa kukimbilia zaidi kwako wewe blaza.
Yeah.
Mimi naamini uliishi pisi sana na marehemu blaza. Na ndio maana leo nimekuja kwako kama blaza yangu. Na ndio maana nikajiamini, yani nikaja na rafiki yangu. Sasa kitu nachotaka unisaidie kwa sasa hivi, nilikuwa nahitaji bastola.
Taka bastola.
Yeah.
Sawa. Ila inahitajika pesa. Si unajua hizi mishi hapa mjini mdogo wangu. Pesa ndo kila kitu.
Ah, labda tukwambie tu kuhusu mazingira ya pesa kwetu sisi hakuna shida. Kiasi chochote cha pesa unachokitaka sisi tutakupa, ili hadi mambo yetu yapate kwenda.
Safi. Kwa hiyo mko tayari kutoa pesa?
Mpaka tunafika hapa tupo kamili.
Vizuri. Pesa kwanza.
Kwa blaza uniamini. Okay, basi sawa. Ila hapa blaza tuna bajeti ya milioni 2.
Okay. Kwa hiyo mdogo wangu sio mbaya. Zama ibuka. Okay mdogo wangu. Hii nimeifanya kwa sababu yako tu.
Good night.
Huna hela kunilipa mimi. Sijui unanielewa vizuri. Hii heshima ya kakako nilivyoishi naye na ndio naishi na wewe hivyo hivyo. Lakini una hela. Mziwanda ni don. Wewe una hela kunilipa. Nalipa fadhila kwa wema wa kakako. Kafanye kazi.
Good night blaza.
Good boy. Kazi njema.
Nakutegemea kwenye maisha yangu.
Karibu tena.
Kama kutakuwa na tofauti umetokea, basi nitakuja kuomba hata vijana wako. Maana kuna vijana nimewapenda, wapo serious.
Sawa. Hii inaitwa Mziwanda Gang.
Nakubali. Huna baya blaza.
Niite Terminator.
Terminator, Mziwanda Gang.
Mziwanda Gang. Karibu tena.
Basi haina shida hapa bro, sisi tunaondoka. Ukiwa na ujili, mimi na mimi tutafahamiana.
Karibuni tena.
Oh, Masela. Moja sana.
Tangu mwanzo huko unasema unaenda mpaka saizi umeondoka asubuhi hadi jioni uko unafanyaje bro?
Mbona sikuelewi? Naona upo nje hapo watu wanaongea ndani, wakina nani hapo?
Na pa kujiongeza hapo. Wenyewe wamerudi, nyumba sio yangu, mimi niliachiwa tu.
Unasema nini wewe mwanamume? Mama.
Usipige kelele, bosi yupo ndani. Hapo cha kufanya, rudi kwenye nyumba yetu ya zamani, mimi nitakuja baadaye, sawa?
Mimi nilijua tu kama wewe mwanamume chizi. Yaani hivyo mwanamume wewe hii jamani. Wewe akili huna mbwa wewe. Yaani mimi umenitoa kule kwenye maisha yangu unaleta kumbe nilijua kwamba wewe hela utaipata hapo ya kununua nyumba kama hii, mlevi mkubwa wewe.
Mke wangu, makelele haisaidii chochote. Hapa cha kufanya kama ushanijua mimi chizi jui nini, tutazungumzia nyumbani. Bosi yupo ndani. Usije ukaniharibia kibarua tukakosa vyote na. Tumekosa nyumba, kumbe ilikuwa sio yangu, tukakosa na kazi. Umeona?
Niangalie ile kijana.
Cha kufanya hapo, nenda nyumbani. Wewe nenda nyumbani. Umeona? Tutakuja kuongea hayo
Ah, wewe una tamaa.
Sio tamaa, wewe nenda. Yaani hapo hata vyombo viache momo. Mimi baadaye nitavitoa kwa siri siri. Umeona? Yaani acha kufanya, yaani wewe nenda nyumbani. Umeona? Vyombo hivi nitavitoa, yaani wewe nenda.
Vyombo vyangu.
Utakuja kuharibu. Yaani utakuja kuharibu. Umeona? Utakuja kuharibu. Bosi karudi. Yaani hapo mimi karudi ghafla tu. Mimi ningekwambia. Yaani nilikuwa nataka karibu kurudi nikwambia, lakini karudi ghafla. Nakuomba rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Yaani ukienda kule, yaani wewe usihofie kina Hamisi, wewe ukienda kule mimi nitakupa mbinu ya kuambia mambo yote yataisha, rudi nyumbani. Wewe rudi nyumbani.
Yaani wewe. Wewe.
See the effect of finest, effect of finest, see the